Shalom, shalom watu wa Mungu. Nikusalimu kwa jina la Yesu, na leo Mungu ametupa neema. Tunaenda kujifunza mbinu 7 za kuishi maisha bila hofu baada ya kumpokea Yesu Kristo. Namna au mbinu za kuishi maisha bila hofu baada ya kumpokea Yesu Kristo. Wengi tumempokea Yesu, lakini tuna mashaka. Tunaogopa bado wachawi, tunaogopa bado waganga, tunatembea maisha bila uhakika na tunatembea maisha ya hofu na mashaka. Ni kwa nini? Ni kwa sababu hatujajua siri katika wokovu, hatujajua siri katika kumpokea Yesu, hatujajua nguvu alizonazo Bwana Yesu, na hatujui Mungu au ufalme wa Mungu una nguvu gani ukilinganisha na ufalme wa Shetani. Sasa lazima tujue na tutembee na haya. Cha kwanza unachohitaji kufanya, jione upo ndani yake naye yuko ndani yako. Hicho ni kitu cha kwanza. Yesu akiwa ndani yako aliyeshinda mauti, wewe unahisi ni kitu gani kinaweza kukushinda? Ndio maana ukisoma Yohana mstari ule wa 16 mstari wa 15 anakuambia ukiwa ndani yangu nami nikiwa ndani yako, omba lolote. Nikiwa ndani yako nawe ndani yangu, wewe ni kama tau, mimi ni mzabibu. Kwa hiyo lazima tujue ukiwa ndani ya Yesu una uzima wa milele, na ukiwa ndani ya Yesu Baba na Mwana na Roho wataweka makazi ndani yako. Ina maana wewe unaweza usiwe unaona, lakini jua kuna kitu kinachoendelea. Wengi wanapoona wachawi wamefanya vitu, labda wamejipaka matope, wamekutamkia maneno machafu, au wamekuogopesha, au wamerusha kitu cha kutisha kwenye maisha yako, labda ni chura limekufa, au ni yai limeoza, au nguo yako imeibiwa. Wengi tunaanza kuteteleka na kuogopa na kuhisi oh my God, sasa naangamia. Lakini ukijiona upo ndani ya Kristo, ukatimiza yale mapenzi yake kwa kusoma neno, kukaa katika utakatifu, kumwamini yeye na kuomba na kufunga na kuishi maisha matakatifu na ya kusapoti kazi ya Mungu, mimi nakupa uhakika hata wafanye vipi, wao ndo watajiangamiza wao wenyewe. Lakini cha pili, jione upo chini ya utawala ulio mkuu kuliko tawala zote duniani, mbinguni na kuzimu. Wengi hatujui, lakini Mungu ni mkuu kuliko mungu wa dunia hii ambaye ni Shetani. Na mungu wa dunia hii ina maana ni Mungu tu, ambaye huyo Shetani ni kazi ya mikono ya Mungu, ila kwa sababu ya uasi, na yeye alikuwa ni kerubi tu, wala sio serafi. Serafi ni mkuu kuliko hata kerubi. Kama malaika tu mkuu Gabriel alipigana na Shetani akashindwa, akarushwa. Kwa Shetani anachofanya ni udanganyifu na kuudanganya ulimwengu kwamba yeye ni mtawala, na kuwadanganya kwa kuwaibia watakatifu ambao hatujajua misingi ya kimungu, na kujifanya kama wale watu wa dunia wanatajirishwa, lakini mwisho wa mwisho wanapigwa maovu na mambo ya ajabu. Wengine watatoboa masikio, wengine watasuka nywele, wengine watakunywa madawa, wengine wataimba nyimbo za ovyo. Mwisho wa mwisho wanakuja kuteketea, ni kama vile hawakuwahi kuishi. Maisha yako, heshima na utajiri tu vinatoka kwa Mungu. Ukitajirika katika Kristo, ina maana heshima, mwili wako na kila kitu chako kitakuwa salama. Lakini ukitajirika kwa njia ya Shetani, jua kuna sheria nyingi sana utatakiwa ufate. Wengine wanalala na mama zao, wengine wanalawiti watoto wao, wengine wanaua, wengine wanatembea peku, wengine wako tayari kuishi maisha hata ya kuwachukia watu wa muhimu kwenye maisha yao. Hayo yote ni masharti ya kichawi ambayo yatazidi kukuumiza. Lakini unapokuwa kwenye ufalme wa Mungu, jua upo chini ya ufalme ambao hauna masharti mengi mazito, na mwisho wa mwisho utaishi maisha ya furaha. Lakini cha tatu, jua kwamba walio upande wako ni wengi kuliko walio upande wa giza au walio upande wa adui zako. Wengi tunaishi maisha ya kuwaogopa maadui, kuwaogopa wachawi, waganga, Na watu ambao wapo upande wa giza. Lakini hatujui sisi malaika wetu wanaotulinda na jeshi la mbinguni ni kubwa kuliko wao. Unaweza usiwe unaona, unaweza uwe hujafunguliwa macho kuona, lakini Mungu akikufumbua macho utashangaa. Ndio maana siku moja Eliya na Elisha alikuwa na mtumishi wake, akaona jeshi linawavamia, lakini baadaye akamfumbua macho ili aoneshwe jeshi alilo nalo. Yule mtumishi alizimia kwa sababu aliona amelindwa na jeshi kubwa kuliko lile la watu waliokuja. Na mwisho wa mwisho wale watu, jeshi lile la adui likapigwa upofu hadi likapelekwa kwa yule mfalme. Na baada ya kufikishwa kwa mfalme, mfalme akamwambia yule nabii kwamba unaonaje tuwaue? Lakini yule mfalme akasemaje, utawauaje watu ambao wenyewe wenyewe wamejileta na nimewateka wamekuja hapa? Wewe waandalie chakula wale washibe, baada ya hapo tutawachia warudi nyumbani. Tangu hapo walikuwa na hofu juu ya yule mtu. Kwa hiyo adui muda mwingine si mpaka umlipe mabaya au muue. Lengo la adui ni kumuonesha kwamba yuko Mungu na kumwombea baraka ili Mungu yeye atume jeshi lake lihakikishe linamshughulikia. Lakini kitu cha nne, jua Yesu alishashinda na kesi yako haipo tena. Soma kitabu cha Wakolosai sura ya 2 mstari wa 14. Kesi yako iligongomelewa msalabani, aliondoa hati ya mashtaka iliyokuwa na uadui kwako. Baada ya kuigongomelea tu msalabani, ya maana hakuna kesi tena. Wengi leo tupo duniani, kuna kesi zinaendelea ndani yetu. Kesi ya magonjwa kwamba nitaponaje, nitafunguliwaje, nitainuliwaje, nitakuwaje nyota, nitakuwaje mtu mkuu. Hizo zote ni kesi zinazomhukumu mwanadamu, lakini hatujui haya yote Yesu alishayachukua baada ya kukubali kuteswa, kudhalilika na kufa msalabani. Na haya yote ni Mungu aliyafanya kwa sababu aliupenda ulimwengu, kwa sababu Mungu ameumba ulimwengu na amemuumba mwanadamu kwa sura na mfano wake. Kwa hiyo hakutaka yule mwanadamu aliyemuumba kwa sura na mfano wake azidi kutawaliwa na shetani. Lakini yule asiyejua hiyo neema anazidi kuishi maisha ya dhambi hivyo hivyo, hataki kumpokea Yesu na maisha yake yote yatakuwa ni mtumwa wa shetani. Lakini kitu cha tano, jua katika Kristo Yesu una uzima wa milele, hata kama ukifa bado utakuwa unaishi. Maandiko yanasemaje Yohana? Yohana anasema ukiwa umempokea Yesu Kristo na kumwamini kabisa, ujapokuwa unaishi utaishi milele. Lakini wewe uliyekufa ukiwa umempokea Kristo, ina maana utakuwa unaishi, kwani utafufuliwa siku ya mwisho na utaishi. Na hata kama umekufa upo kaburini, ina maana wewe roho yako iko sehemu salama, ina maana si mtu mwenye shida kama yule aliyekufa katika dhambi. Maana mtu yeyote aliyekufa kwenye dhambi, mateso tu yanaanza pale anapoondoka duniani. Kwa lazima tufikie hatua tujue, tuelewe na tufahamu kwamba Mungu ni Mungu mwenye nguvu na anaweza. Sita, jua ahadi ya Mungu ni kweli na ni amina, ili Mungu atukuzwe katika mwana na atukuzwe katika sisi, ili mwana atukuzwe katika sisi. Kumbuka Yesu alipokuja duniani akatoa mafundisho na stori ya maisha yake. Wengi tunaweza tuone ni kama stori za kubumba, lakini kwa yule mwenye ufahamu akaamini, akasikia, akaamini, hakika anauona ufalme wa Mungu na anaona nguvu isiyo ya kawaida ya Mungu. Hebu angalia kwenye kitabu kile cha Yohana mwanzo pale, tunaona Nathanaeli akiwa amekuja. Yesu anamwambia, nimekuona ukiwa chini ya mti na chini ya mtini. Nathanaeli akashangaa akasema, oh, hakika wewe ni mwana wa Mungu. Unajua Yesu alichomwambia kwenye Yohana 1 ule mstari wa 51, akamwambiaje? Hakika utayaona mambo makubwa na utaona malaika wakipanda na kushuka juu ya mwana wa Adamu. Kwa hiyo unapomwamini, jua unategemea kuja kuona mambo makubwa. Nathanaeli aliona mambo makubwa, malaika wakipanda na kushuka juu ya mwana wa Adamu. Na wewe leo umefunguliwa macho, utaona mambo makubwa unapomkiri Kristo au ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako na kutembea katika njia inayompendeza. Lakini mwisho kabisa, Lazima uruhusu moyo, nafsi, mwili na roho yako, hakikisha viendeshwe na Mungu, sio Ibilisi. Wengi leo tunaendeshwa na Ibilisi kupitia mawazo yetu, kupitia vitu tunavyoviangalia, kupitia vitu tunavyovisikia, kupitia vitu tunavyovitenda. Hisia zetu ziko wapi? Lazima ujichunguze wewe, hisia zako ziko wapi? Mawazo yako yako wapi? Nia yako ni nia ipi? Unatafakari nini usiku na mchana? Unajiona wapi na unaona nini kwenye maisha yako? Kile unachokiona ndo unachokipata. Ukimwona Ibilisi utampata Ibilisi, ukimwona Mungu utamwona Mungu. Ndio maana jangwani Yesu alipoinuliwa, kila aliyeinua macho yake akaangalia yule nyoka wa shaba alipokea uponyaji. Na ndivyo mwana wa Adam sasa aliinuliwa kwenye ule mti wa Kalvari, yani kwenye msalaba pale Kalvari, ili kila aliyeinua macho yake, na ukiinua macho yako ukauona msalaba, jua ndo ukombozi. Ndio maana makanisa mengi wanatumia misalaba, na hii inakuwa ni ishara ya ukombozi na neema ya Yesu Kristo kwenye maisha ya watu wake. Kumbuka sisi hatuabudu kitu kingine zaidi ya Bwana Yesu ambaye yeye alikubali kuteswa na kufa msalabani. Kwa msalaba ni ishara ya ukombozi, msalaba ni ishara ya utakaso, msalaba ni ishara ya kutuunganisha sisi wenye dhambi na Yesu Kristo ambaye ni mtakatifu, ambaye alikubali kutunjikwa pale msalabani ili sisi tusamehewe dhambi zetu. Leo na mimi natamka huna kesi. Leo natamka kwamba hauna hukumu yoyote. Leo natamka kwamba wewe unahitaji kutembea katika ujasiri na si hofu. Unahitaji kutembea katika imani, yani uhakika wa mambo yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana, Waebrania 11:1. Unapoishi maisha hayo bila hofu, unaamini kwamba wewe uko salama. Unapotembea jione uko salama. Unapoishi jione uko salama. Unapofanya mambo yako jione uko salama. Unachohitaji ni kumwamini Kristo na kutembea katika njia inayompendeza, na utakuwa salama tu. Wengi dhambi zetu au tunapoasi ndipo tunaanza kujihukumu, tunahisi kama Mungu hatupendi tena, tunaanza kumwacha Mungu na kumwasi. Lakini bila kujali umetenda dhambi ngapi, leo mrejelee, amini yeye ni mwingi wa rehema, si mwepesi wa hasira, kwa sababu ukizidi kumwasi ukaenda mbali, zidi unazidi jua unazidi kuchimba kaburi la maisha yako mwenyewe. Safari ya maisha yako ianzishe leo katika Kristo, imalize katika Kristo, na kupa uhakika kuna mambo makubwa utayaona kupita kawaida, na utamshangaa Mungu mtenda miujiza ambaye ni Bwana Yesu Kristo. Ninawapenda sana, usiache kufika madhabahuni. Tupo Kimara Korogwe, jijini Dar es Salaam. Kwa namba ya simu ni 0768275795. Narudia tena 0768275795. Lakini pia kwa mawasiliano unaweza ututafute WhatsApp, unaweza utupige au utume message masaa 24 siku 7 za wiki. Tutakupokea, tutakuelekeza na kukuongoza. Lakini pia nataka nikukumbushe kitu hichi kitakachoweza pia kukusaidia kwenye maisha. Tuna vitabu, tuna ushauri, lakini pia unahitaji kuombewa au unataka utume maombi yako, basi usiache kuchukua hiyo hatua. Lakini pia usiache kuomba, kufunga nasi, kupata maelekezo ya madhabahuni, na tutakuongoza katika njia ambayo Mungu anaipenda, na mwisho wa mwisho utaiona mbingu kirahisi na kufanikiwa sana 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 duniani. Ndoa yako itakombolewa, maisha yako yatakombolewa, uchumba wako utakombolewa, afya yako itakombolewa, uchumi wako utakombolewa, maisha yako yatakombolewa, watoto wako watakombolewa, biashara zako zitakombolewa, na kila kitu chako lazima king'are na kiwe nyota. Kumbuka madhabahu ni madhabahu ya Niko Shining Star. Ina maana utakuwa ni nyota inayong'ara katika Kristo. Ina maana kwa Yesu utang'ara tu, na kwa Yesu yote yanawezekana, na kwa anayeamini yote yanawezekana. Vitabu, ushauri pia utapata. Neema ya Kristo iwe ndani yako, upendo wa Baba ukuongoze, na ushirika wa Roho Mtakatifu utembee na wewe siku zote za maisha yako. Nawapenda mno, ni katika jina la Yesu I pray. Amen.